Tumejaribu kujadili hapa na management kwamba ni lazima sasa tuweze kukaa na wenzetu wa viwanda na biashara, lakini lazima tuweze kukaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha, lazima tuweze kukaa na wenzetu wa Wizara ya Mipango, lazima tuweze kukaa na wenzetu wa Wizara ya Kilimo, ili tujue sasa mipango hii au vipaji hivi au product hizi namna gani zinaweza kwenda kuwa absorbed kwenye maeneo yetu, lakini namna gani hawa tunaweza tukawakuza tukawalea wakaja kuwa Watanzania wengi. Na kama mlivyosikia kwenye hotuba ile ya Mheshimiwa Rais wakati anafungua Bunge la 12, alieleza kwamba tunahitaji mamilionea wengi au mabilionea wengi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kumbe mabilionea tunaweza kuanza kuwazalisha hapa katika tume yetu ya sayansi na teknolojia kwa kutumia teknolojia yetu ya
Leo tulikuwa na ugeni na naibu waziri Mheshimiwa Omary Juma Kipanga ambaye ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia kuja kutembelea kwa ajili ya kujifunza na tumefarijika, tumemtembeza, tumekutana na wabunifu, baada kukutana na watafiti, lakini tumemwelezea kwamba tunafanya kazi kubwa mbili, kuratibu utafiti na ubunifu, na tumekutana na vijana mmoja ameona kweli potential iliyopo kwamba vijana wanaopita kwenye kumbi za ubunifu, vijana wanaopita kwenye atamizi wana kweli product ambazo zingine zinatumika tayari mpaka sasa hivi ziko sokoni. Tumeangalia kule mbolea ile kwamba sasa hivi kwenye zao la parachichi ambalo ni zao la kimkakati kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba mbolea pekee inatumika ni mbolea inayozalishwa na vijana waliopita COSTECH, na vijana hao wamesema kwamba mahitaji ni makubwa kuzidi uwezo walionao sasa hivi wa kutoa. Kwa hiyo hiyo kwetu ni faraja, na tunaendelea kuhamasisha vijana wengine kuja na bunifu mbalimbali. Sisi COSTECH kama tume tutawalea na kuratibu bunifu zao na tafiti zilizopo kuhakikisha kwamba tija inapatikana. Mwisho wa siku ile ndoto ya Mheshimiwa Rais ya uchumi wa viwanda kwamba COSTECH anakuwa ni sehemu kuisaidia wizara yetu ya teknolojia kwamba kurealize huo uchumi wa viwanda.